Nchi ikishakuwa na amani, watu wanaweza kufanya shughuli zao bila hofu, bila kuwa na kujiuliza kwamba nikifanya hivi labda sitakuwa salama. Kwa hiyo ni jambo moja ambalo ni la msingi sana la kudumisha amani. Lakini nimetoa wito kwamba ili amani yetu iendelee kudumu ndani ya nchi yetu, tuanzie ngazi ya familia. Tuanzie kuhubiri, tuendelee kuhubiri amani ndani ya familia zetu. Tuendelee kuhubiri upendo ndani ya familia zetu. Tuendelee kuhubiri masikilizano ndani ya familia zetu. Familia ikishajenga ile amani, upendo, inaweza ikaenea sasa katika mitaa, kata, vijiji na inaendelea mpaka kwenye mikoa na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo ninachosisitiza ni kwamba amani tunataka ianzie ngazi ya familia, iendelee kujengwa ngazi ya familia, kwa sababu ndiyo chimbuko la kwanza la nchi yoyote. Familia ndiyo chimbuko la kila kitu, kwa sababu amani ikianzia kwenye familia inaweza ikasambaa sehemu zote. Lakini pia nimesisitiza kwamba tuendelee kuwakemea, kuwatoa taarifa kwa wale ambao wanapanga mipango yoyote ya kiuhalifu ambayo yanaweza kuharibu amani yetu. Tuwakemee wale watu ambao wanaeneza maneno ya chuki ndani ya Watanzania na ambayo yanaweza kafikia mahali yakasambaratisha amani na nchi ikasambaratika. Na endapo tutafanya hayo yote, tunaweza tukaungana na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika kuhakikisha kwamba tunafikia ule uchumi wa kati. Uchumi wa kati utaendelea kufikiwa na utatokea nchini kama hii amani itaendelea kudumishwa.
Wilson George Munguza ni rais wa Taasisi ya Umoja wa Amani Tanzania, taasisi ambayo inashughulika na masuala mazima ya kutunza amani hapa nchini kwa lengo moja tu la kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na masuala yote ya utunzaji wa amani hapa nchini. Taasisi yetu hii imeanza mwaka 2017 ikiwa na wanachama 14, lakini mpaka sasa 2019 tuna wanachama 658,228 katika nchi yote ya Tanzania na visiwani. Lakini pamoja na hayo pia tumejiwekea malengo mbalimbali ya kuweza kulisaidia jeshi la polisi hapa nchini. Na tunaamini kabisa kwamba vyombo vyetu vya ulinzi na usalama hapa nchini havijitoshelezi kabisa kuweza kumlinda kila mtu. Lakini Taasisi ya Umoja wa Amani kwa kushirikiana na vyombo hivi vya ulinzi na usalama imeamua kutoa huduma zake kila eneo kwa kulisaidia jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo leo tuko hapa ni kwa ajili ya kuunga mkono juhudi zote za serikali katika mambo mazima wanayoyafanya ambayo ni mambo mazuri katika taifa letu. Moja ni la kudumisha uzalendo kwa wananchi, kuwa na amani sisi wenyewe kwa wenyewe, kulinda amani yetu bila kulazimishwa na watu wowote. Maana kama mnavyojua ya kwamba amani hii tumeasi kutoka kwa wazee walioondoka kama Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunaunga mkono juhudi zote za serikali, hususan juhudi za Mheshimiwa Rais wetu tuliokuwa naye kwa sasa. Yeye wakati anaanzisha viwanda na kila kitu, na sisi tunaendelea kuilinda amani yetu. Tunaamini kabisa ya kwamba bila amani hakuna viwanda, bila amani hakuna maendeleo katika taifa. Hivyo leo ni siku nzuri, na wakati huo ni kwamba Taasisi ya Umoja wa Amani pia leo imebadilisha jina lake kutoka kwenye Taasisi ya Umoja wa Amani kuingia Shirika la Amani Duniani na hapa Tanzania. Ni taasisi ya kimataifa kuanzia leo imeanza kuwepo namna na usajili umeshapatikana. Kwa hiyo tuko tayari kujipanga vizuri kwa ajili ya kusaidia nchi yetu na mataifa mengine kwa ajili ya harakati hizi za kulinda amani katika mataifa mbalimbali na nchi yetu, hususan nchi ya Tanzania.
Kwa majina anaitwa Zailea Waziri Gogo, ni naibu katibu mkuu Taasisi ya Umoja wa Amani. Taasisi ya Umoja wa Amani kama alivyotoka kuongea Mheshimiwa Rais ni taasisi ambayo iko na imeanzishwa kwa ajili ya kutoa elimu ya amani, jinsi gani ya kutunza amani. Lakini taasisi ina malengo mazuri tu, lakini lengo mojawapo la Taasisi ya Umoja wa Amani ni kuhakikisha tunatoa elimu juu ya utunzaji wa amani kuanzia ngazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Lakini pia Taasisi ya Umoja wa Amani ina lengo la kuangalia viashiria vya uvunjifu wa amani vinavyotokea katika mazingira na kuvitolea taarifa, kwa sababu pia tumesema tunafanya kazi kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama, lakini vile vile na jeshi la polisi. Kwa hiyo Taasisi ya Umoja wa Amani ni taasisi huru, ni taasisi ya wapenda amani wote.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo.
Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu.
Tupigie 0713741744.